Melissa, ooh, ooh, be my side. Melissa, ooh, Melissa, ooh, be my side.
Unaenda wapi?
Lazima nikamuue Mark. Tukose wote.
Una uhakika gani kama yeye ndo anajua alipo?
Kaka, haujui jinsi gani mapenzi yanavyouma. Haujui.
Sikiliza nikwambie brother. Najua unavyojisikia, unavyoumia najua. Ndio maana pamoja na hili jua nimekubali kuendelea kutangatanga na wewe. Na kama unavyoona mwenyewe, wapi ambapo hatujapita mimi na wewe? Tumezunguka kutwa nzima, kila mji, huu mji tumeumaliza, dalali akasome. Sijui wapi ambapo wewe unaona hatujaingia. Kila kona tumepita. Labda tutoke huu mji tukawatafute sehemu nyingine. Maana kila kona mimi na wewe tumepita. Kaka, wanawake wanabadilika kila kukicha. Mimi sina hata uhakika kama wapo Dar es Salaam hii. Sikukatazi, ila kama ingekuwa ni mimi ningeshakata tamaa. Kama bado unahitaji tuwatafute, si ndo kuacha uendelee kuteseka peke yako. Come on brother, unataka tuendelee kuwatafuta?
Yes brother. Acha tuendelee kumtafuta.
Nimekuja hapa mara moja Diana. Nimekuja kwa ajili ya kukuaga.
Kwenda?
Nasafiri naenda Marekani kuishi na mke wangu. So familia yake imehitaji mimi nikaishi naye kule. So nahisi leo ndo tunasafiri.
Okay.
Yeah, so ningependa kusema kwanza tanguliza samahani kwa kile kilichotokea mwanzo, naomba tukisahau kama tulivyozungumza mwanzo, tuanze maisha mapya and tuachane nacho. Ningependa iwe hivyo shemeji.
Hamna shida, mimi nimekuelewa kwa sababu hata mimi namshukuru Mungu tumemaliza tofauti na mume wangu, kwa hiyo soon narudi nyumbani.
Wow, that's nice. I like that.
Hata hivyo nikupa hongera.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Anyway, pengine pia nimepata kazi kwenye kampuni ya mke wangu.
Oh.
So the good thing, the good news ni kwamba nikifika kule naenda kuanza kazi moja kwa moja.
Oh.
Yeah, so it's a good news to me.
Okay. Congratulations. Hongera sana.
Thanks a lot.
Yeah, hongera sana.
Yes. Oh, sorry. Hello? Ndio baba. Ah, nakuja, kuna watu tumekuja kuzungumza nao mara moja. Okay, sawa. Mzee wangu ananipigia nisubiri kwa ajili ya kwenda airport.
Okay.
Nikuombe kitu kimoja, Diana. Unaweza ukanifanyia favor ukaendelea kuongea na bro anisamehe sana. Unajua Unajua nimemkosea for real, for real.
Sure.
Please, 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 please. Ongea naye.
Nitaongea naye, nafikiri atanielewa. Wewe ni ndugu yake, ataelewa tu.
Sure. Thank you.
Okay.
See you.
Bye.
Amen. Mwenyezi Mungu awabariki.
Uende salama.
Thank you.
Takumisi.
Miss you too.
Oi.
Oh, inakuwaje?
Fresh samani mwanangu.
Ndiyo mzee.
Kulikuwa kuna mwanamke fulani hapa hivi mzuri mzuri mweupe hivi. Anaitwa Melissa. Lakini nimejitahidi kumwangalia hapa sijamuona.
Da, huyo alishatokaga huko kitambo tu.
Kahamia wapi?
Sifahamu kwa sababu alitokaga muda mrefu tu huko.
Hata kusikia hivi labda?
Hapana mzee. Huko tangia alivyoondokaga basi ndio ajui, kwa sifahamu kahamia wapi.
Basi poa mwanangu, haina noma.
Babu kubwa.
Poa. Lakini sikia, kama utamuona mwanangu, hebu nikuachie namba zangu za simu. Yeah. Mudi mwanangu naitwa.
Babu kubwa.
Pamoja sana.
Salute.
Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, Kiwambazo kutomelemea vyote kwangu. Ulinijaza kichwa sikuelewa, kwenye mapenzi kitanzi nikajitia, nginje nginje kidume nikazamia uwe wangu. Ulini
Kiukweli nimeumia sana kumwona Maki akiwa kwenye hali ile. Dada, kweli familia yao ilikutendea mengi, ila Maki amekuwa kama chizi.
Niliamua kukaa mbali naye baada ya kuona hataweza kurejesha kumbukumbu.
Melissa, Mark sio yule tena, na kama kupoteza kumbukumbu, basi amekuwa chizi kabisa, kwa sababu sitaki kuamini kama amepoteza kumbukumbu. Anakumbukaje pale Vimbweta?
Vimbweta, nenda kamwangalie mtoto.
Brother, unawaza nini?
Nawaza vitu vingi sana.
Kama vitu gani?
Maisha na vitu vingi sana. Ni kweli mimi ni mkosaji na nimekosa.
Sijakuelewa.
Kupenda pasipopendwa ni kosa kubwa sana katika maisha yangu. Acha nifanye maisha yangu. Huenda Mungu atanipa mtu sahihi sana katika maisha yangu.
Hao ndo maamuzi sahihi na bora ulioyachukua kama mwanaume. Unajua ni kweli mwanzo Melissa alikupenda sana, lakini kitu ambacho unatakiwa kujua kwa mwanamke kaka, mwanamke hawezi kuwapenda watu wawili kwa mara moja, sio kama mwanaume. Mwanamke akiupeleka upendo sehemu nyingine ndo basi tena kaka. Amini tu kwamba muda huu ameamua kumpa moyo wake mtu mwingine. Pole sana kwa ulichokipitia brother.
Nakubaliana na wewe kaka, kwa upendo ambao alionipa Melissa, ghafla tu upendo huo huo akampa mtu mwingine. Hii ni ishara tosha kuwa hanihitaji tena.
Dawa kila kitu ni muda kaka, utakaa sawa.
Mbona unaniangalia nini?
Nawaza dunia tu na mambo yake.
Kwa nini unasema hivyo?
Nimetoka kumwomba msamaha Maki kwa yale yote nilomfanyia, ila
Ila nini?
amenisamehe. Ila Maki kwa sasa anaonekana kama chizi.
Kwa nini?
Nimejaribu kumwambia twende tukaishi nyumbani kwangu, amekataa.
Na mama yake?
Mama yake na yule binti wao wameenda zao Marekani, lakini maisha ya sasa kwa sasa hivi kwa Maki yamebadilika sana, yani kama chizi.
Da.
Hivyo ndio ilivyokuwa. Tuondoke mke wangu.
Sasa alafu baby, unajua kuna kitu pia nitaka nikwambie.
Lazima nikamwone Mark.
Amepakumbuka Vibweta, basi atakuwa amerejesha kumbukumbu zake. Mark, unanikumbuka? Mark, nilikuwa naogopa kuonana na wewe nikijua unikumbuke, kumbe unanikumbuka. Mark, huyu ni mtoto wako. Yeye ni malaika, hajui kitu.
Mark, mama yetu kabla hajafariki alisema kuwa hii familia amekukabidhi wewe. Usilie Maki, sisi tumekabidhiwa katika mikono yako.
Nuru imepotea kwenye giza, mshumaa unafifia, kiwa mbazo kutomelemea, vyote kwangu ulinijaza kichwa, sikuelewa kwenye mapenzi kitanzi nikajitia, nginje nginje kidume nikazamia uwe wangu. Ulinifunza mie kupenda, ulisema bila pesa ntaweza, mbona ghafla umeanza kalenda, au tayari ndo umeshapendwa? I'm in the dark, although I'm in love with you. I feel in love again. I really need you mpenzi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I need your love, mommy. I really love mommy.
Be my side, Melissa. Melissa, be my side, Melissa. Kichwani mwangu nawaza nipate kazi, baba mwenye nyumba na kiwasha ile shazi, moyoni nyongo imetumbuka misiwezi, nasema kweli yananitesa. I'm in love with you, you make me crazy, why you do? Please tell me what I do, oh, what I do. Na chumba changu milango kaiacha wazi, kichwani mawazo mepigwa na bumbu wazi, hofu na wivu vilitesa kichizi, na nilipanga kupeleke kwa wazazi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I feel in love again. I really need you mpenzi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I need your love, mommy. I really love mommy. Melissa, ooh, be my side. Melissa, Melissa, be my side. Melissa.